Mtazamaji, tunapozungumzia suala la kuimarisha viwango vya elimu nchini, hii ni ajenda nzuri katika taifa letu, na hususan serikali ya Jubilee ilipotangaza kuwa wanafunzi kutoka darasa la kwanza wataweza kupata vipatakilishi, wataweza kuvipata vipatakilishi. Ujumbe huo ulipokelewa kwa shangwe. Hayo ni maazimio mazuri yanayolenga kuwa kichocheo kwa wanafunzi kuikumbatia teknolojia ya utandawazi katika karne hii mpya. Hata hivyo, kama tunaweza tu kutafakari ripoti iliyotolewa mwaka wa 2012 ilionyesha kuwa wanafunzi 7 kati ya 10 katika darasa la 7 katika baadhi ya shule za msingi hawajimudu kusoma Kiswahili, Kiingereza na hata hisabati, na kwamba hawawezi kumudu hata silabasi ya darasa la pili. Na swali ambalo tunauliza ni je, kama wanafunzi hawawezi kusoma hivyo, hizo laptops zitaweza kutumika vipi?
Na mtazamaji, tunaposalia kwenye taarifa wanaofungamana na swala kama hilo, ni hivi majuzi tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta katika ahadi zake alitangaza kwamba kila mwanafunzi atakuwa ni mwenye kupokea kipakatalishi ili aweze kutimiza elimu yake ya kila siku. Ni jambo ambalo liliweza kuzua midahalo na masuala kadha wa kadha, wengi wakisema kwamba hii ni ndoto ya kusadikika, ndoto ambayo haitakuwa ni yenye kuwezekana. Hata hivyo, Mashirima Kapombe aliweza kuzuru baadhi ya shule katika kaunti ya Kilifi na kuziangalia jinsi hali ilivyo, hasa ikizingatiwa kwamba shule hizo wanafunzi wanasomea katika mazingira ambayo ni duni mno na si ya kuridhisha, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Rimarapera katika kata ya Bamba Kilifi wanafanya mtihani wa mwisho wa muhula. Darasa lao hata hivyo ni tofauti sana na madarasa ya shule za mijini, na wanachokalia wakifanya mtihani ndio inatoa taswira kamili ya hali ya shule hii ya msingi. Matofali ndiyo yanayotumiwa na wanafunzi kutokana na ukosefu wa madawati.
The infrastructure we put up there, it is substandard. But because it is the community initiative and the resources they have, sometimes we are forced to move along those lines.
Lakini sio madawati tu ambayo ni shida. Madarasa ni machache na inawabidi wanafunzi kusoma kwa zamu. Na hawa wanangoja kwa hamu zamu yao ifike.
There's a bit of a problem with standard 4 and 5 because they have not had teachers before. Before the school was registered, there was only one government teacher.
Wanafunzi wa darasa la 5 pekee ndio wanaofurahia vifaa vya darasa vilivyo nafuu kidogo. Hapa magogo ya miti yaliyoinuliwa na matofali ndiyo yanayowastiri. Lakini ni mwalimu mkuu peke yake anayefurahia dawati nafuu. Japo ofisi yake haina tofauti kubwa na madarasa, dawati lake ni ishara kuu ya wadhifa wake katika shule hii. Lakini ikifikia swala la vifaa vya elektroniki kama tarakilishi, wanafunzi hawafahamu kama kuna kitu kama hicho. Vijiti hivi ndivyo huwasaidia kufanya hesabu wakati wa masomo na hata mtihanini.
Hey, that one now is a dream to them. If they have never seen a TV itself, they don't know. They don't know anything about a laptop.
Ni wakati ambapo wanafunzi wengi kote nchini wanangoja kwa hamu kupata tarakilishi zitakazotolewa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Lakini katika shule ya msingi ya Rimarapera, la muhimu kwao ni kupata tu madawati darasani. Hali ya Rimarapera sio ya kipekee. Katika shule ya chekechea na msingi ya Gede, wanafunzi wanakalia mawe yaliyotapakaa kwenye sakafu ya darasa.
Jaribu kuiandika tumbo tumbo,
Wale wa darasa la kwanza wana nafuu kutokana na magogo wanayokalia, lakini hali yao haiwatatizi kwani ni kawaida kwao. Hata hivyo, kuna ahadi ambayo imetolewa kwa upande mmoja wa nchi ambayo wanafunzi hawa hawana habari nayo. Ukiuliza vipakatalishi ni nini, wengi hubaki tu wamezubaa. Mwalimu hapa alifika darasa la 8 na alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora zaidi katika kijiji chake. Hata hivyo, hali ya umaskini ilisitisha ndoto yake ya kujiimarisha kielimu. Lakini kuanzishwa kwa shule hii na jamii ilimpa matarajio mapya. Shule hizi huhudumia wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la 5, lakini hulazimika kuhama kutokana na ukosefu wa walimu na madarasa ya juu.
wanamaliza, alafu wengine unaangalia bado umri ni mchini, anarudia tena, mzazi agharimike tena kulipa mpaka amkodishie nyumba huko, Kama ameshindwa na kulipa hapa, akodishie nyumba huko, alipie nyumba, mtoto awe uko karibu na shule.
Sasa swali ni je, shule za msingi za Bamba zinahitaji tarakilishi?
Maybe at a later time, unless we put up this infrastructure, we see them, they are up to date before we look into that one. Because the whole of this area has a problem of power, and more so the teachers themselves are computer illiterate.
Inaonekana kuwa kuna mapengo yanayohitaji kuzibwa kwanza kabla tarakilishi hizo ziwasili hapa. Mashirima Kapombe, KTN, katika kata ya Bamba, jimbo la Kilifi.
Naam, barabara kabisa mtazamaji mteule, kumbuka kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, kila siku basi huwa tunakuwa na taarifa ambayo tunaitanguliza na baadaye tunaijadili kwa kina na kuweza kuitathmini na kuichambua kwa undani zaidi. Hivyo basi hapa studio nipo naye Bi Janet Muthoni Ouko kutoka Elimu Yetu Coalition, tuweze kutathmini taarifa hiyo ya viwango vya elimu hasa kama ulivyoona katika kaunti ya Kilifi. Bi Janet, karibu sana katika studio za KTN.
Na, nashukuru, nashukuru.
Kwa mtazamo wako, kwa haraka haraka kwanza, taarifa umeiona, wanafunzi wangali wanaketi kwenye mawe, vifaa vya elimu bado si vya kuridhisha.
Aha.
Je, hali hii inatupa taswira gani kuhusiana na elimu tunayoitoa kama taifa la Kenya?
Nafikiri ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo sana, manake ni jambo ambalo tumeliongelelea kwa miaka mingi, na ni kwamba unapata kwamba serikali haijachukulia ama haijatilia maanani sana kuhakikisha kwamba mwanafunzi aliye pale shuleni amewezeshwa ama amepewa the necessary infrastructure na ili aweze basi kusema kwamba atapata mandhari ya kusoma. Na ndio maana unaona masomo kama ya Uwezo Kenya yakionyesha kwamba wanafunzi wengi hata wafikapo darasa la 8 bado hawawezi kuimudu ile kazi ya darasa la pili. Na nafikiri katika mandhari kama ambayo umeona pale, unapata kwamba walimu ni wenye changamoto, manake hao walimu hata hawajahitimu, basi ikawa kwamba elimu ambayo inatolewa pale si elimu ya kiwango ambacho ni kizuri zaidi.
Na sasa tunapotaka kuboresha elimu, kwa sababu katika mojawapo ahadi zilizotolewa na Rais Uhuru Kenyatta ni kuboresha elimu na vile vile wanafunzi kuwa na vipakatalishi au laptops. Je, hizi zitasaidia katika kujenga mazingira kama yale?
Nafikiri jambo hili limesemwa na wengi na tutarudia kusema kwamba wazo la laptop ni wazo zuri tena zaidi, manake teknolojia na maendeleo ama teknolojia pia na elimu ni jambo ambalo linaweza changia sana katika kuhakikisha kwamba elimu ni bora. Lakini unapata kwamba kuna changamoto nyingi sana katika sekta ya elimu. Walimu, hatuna walimu wa kutosha. Tunapoongea sasa hivi ni kwamba kuna mzozo katikati ya walimu na tume ya kuajiri walimu, na wanasema kwamba walimu hawajatengewa fedha za kutosha na ili waweze kujiendeleza hata kimasomo, walimu waweze kutuzwa jinsi ambavyo inafaa. Tunapata kwamba hamna vitabu pale katika kusoma, hamna hata fedha ambazo zinawezesha mwanafunzi kusema kwamba anaweza pata masomo yasiyo ya masomo bila malipo kama vile ambavyo katiba yetu inatuelezea. Basi ni kusema kwamba jambo la laptop ni wazo zuri tena sana, lakini kuna changamoto ambazo zinatakana kwanza zikuwe addressed kabla tufikie pale ambapo tunasema kila mwanafunzi aingiapo kidato cha kwanza ama darasa la kwanza basi apate laptop. Naam.
Na kwa sasa nitakukatiza, nataka tuelekee Mombasa kwa sababu tuko na mgeni vile vile kutoka Mombasa ambaye ataweza kutueleza kuhusiana na tathmini yake kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam.
Tuko naye Bi Grace Kiseu. Bi Grace Kiseu kutoka Mombasa, sijui unanipata?
Ndiyo, nakupata.
Naam, sasa Grace Kiseu, kwa mtazamo wako kuhusiana na masuala ya elimu, tumeona ile taarifa yapo mbeleni. Je, wewe unasema nini kuhusiana na hali kama ile viwango vya elimu hasa katika kaunti ya Kilifi na taifa la Kenya kwa ujumla?
Kwa ujumla katika kaunti ya Kilifi na katika kaunti zozote ambazo si za mijini kuna shida kama hizo, na haswa hapa pwani tuna matatizo kaunti hiyo ya Kilifi ambayo tumeona bado kwenye pwani nzima kwa ujumla kuna hali ya umaskini ambayo inafanya madarasa ni kama hayo ambayo tumeona, na tena unakuta kuwa katika kielimu kuna ile inaitwa Maslow's hierarchy kwa kimombo. Sasa hiyo Maslow's hierarchy inataka ile food, shelter, clothing, na watoto wanahitaji hiyo chakula, wanahitaji lishe bora na nguo, ambapo Hao wa kaunti ya Kilifi wanakosa, na hata kaunti zingine ambazo ni za huko mashambani zinakosa pia, hakuna umeme. Lakini jambo la kuwa na hizo laptops ni jambo njema, ni jambo zuri, haswa ikilinganishwa kuwa ni lazima watu waendelee kuwa digital wanavyosema wamombo. Kwa hivyo kwa ujumla nitasema kando na hizo laptops, ni vizuri pia tuangalie mambo ya hiyo food, shelter, clothing, ili tupande katika ngazi hiyo ya Maslow's hierarchy of needs vizuri, kuanzia elimu na kuendelea.
Sasa wito wako labda kumalizia tu kwa swali la mwisho katika wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu ambayo imepata waziri mpya, unawaambia nini hasa wakati kama wanapoanza kutekeleza majukumu yao?
Nitasema katika kutekeleza majukumu, jambo la kwanza kama vile mwenzangu alivyosema ni kuwa walimu ambao wataendelea kufunza katika mambo hayo ya hiyo tarakilishi wanahitaji wapelekwe pengine katika masomo ambayo yatawapatia ule uwezo wa kuwa na taaluma inayotakikana. La pili, wale wanafunzi ambao wanatoka katika sehemu maskini maskini nao pia waangaliwe, ili angalau kuwe na katika lunch program, hali ya kuwa na chakula cha mchana angalau, ili watakaposoma wawe pia hawapati shida ya njaa, na kuangaliwa katika hali tofauti tofauti. Kwa kusema kweli, hali ya kuwa na hizo laptops ni nzuri, lakini inahitaji iongezeke kulingana na hali ambayo ni ya umaskini katika nyanja hizi nyingine tofauti tofauti. Katika mijini hakuna neno sana, maanake watu wengi wanaishi katika hali ambayo wanajiweza, wanayo chakula, wana nguo za kutosha, wana mahitaji hayo ya chini, wanahitaji kila kitu, wazazi wengi wanavyo. Kwa hivyo watoto watakapopewa laptop, basi unakuta wanafurahia na kadhalika.
Naam. Naam, asante sana Bi Grace Kiseu. Tumekuwa tukizungumza naye Grace Kiseu kutoka Mombasa, tukijadili hili swala la elimu na vile vile kuangazia je, ni mambo gani na yana umuhimu hasa ikizingatiwa kwamba kuna ile swala la vipakatalishi au laptop, na tumemulika taarifa inayofungamana na mambo kama hayo kutoka kaunti ya Kilifi na kuonyesha hali si ya kuridhisha. Naam, nikirudi kwako Janet.
Naam.
Naam, Grace kutoka Mombasa naona ameweza kukubaliana na baadhi ya hoja ambazo tumekuwa tukizijadiliana nasi hapa studioni. Lakini tunapoelekea kwamba katika awamu nyingine, tumekuwa tukilia kwamba tuna wizara ya elimu, waziri husika ameshapatikana.
Naam. Naam.
Kilio kikubwa ambacho kinahitajika kwa sasa wanapoanza majukumu yao ni jambo gani wanafaa kuyapa kipaumbele zaidi?
Nafikiri Darwesh, ukweli ni kwamba sisi kama wanaharakati tumesema yetu na tumeweza kuambia rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba
Mmekuwa mkiwasilisha ripoti kwa idara husika kwamba haya ndio matatizo yafaa yapewe kipaumbele kwenye sekta ya elimu.
naam, tumewasilisha, na ukweli ni kwamba wakati huu hebu sisi kama Wakenya tusimpe waziri mpya wa elimu kazi ngumu, manake yeye hana jambo ambalo anakuja lake mwenyewe kusema mimi nataka kufanya hivi. Masharti yametoka kwa rais kwamba yeye anataka kuona laptop katika mashule. Kwa hivyo ni kwamba miradi ambayo yote ambayo itakuwa pale katika Wizara ya Elimu ni lazima kwa sababu kuna kitu inaitwa political goodwill. Huu mradi wa laptop uko na political goodwill. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana hata kwa ambaye anaingia kusema kwamba hebu tubadilishe, labda tuweke computer labs kwa mashule. Itakuwa ni vigumu sana, na ndio maana tunasema hebu rais wa Jamhuri ya Kenya yeye mwenyewe asikize mawazo ya Wakenya, aangalie kwamba priorities katika Wizara ya Elimu yote imepewa kipaumbele, na ili sasa tuende katika nafikiri mwenzangu ambaye yuko Mombasa anajaribu kusema maneno ya Maslow's hierarchy of needs, kusema kwamba hauwezi enda katika one level kama haujatimiza kabisa ile basic level. Na nafikiri that is hiyo ndio concern hapa kwamba hebu tutimize mambo ya msingi kabisa kama kuona kwamba tuko na walimu wa kutosha, wale walimu wamelipwa mishahara mizuri na mambo kama hayo, kisha tuendelee miundo msingi.
Na miundo misingi inayokubaliwa.
Sasa ndio tuende katika maneno ya kusema kiteknolojia, kila mtoto basi kamata laptop na twende shule.
Kwa maneno machache tu Janet, mwelekezi wangu anatuambia muda unatupa kisogo.
Naam. Naam.
Unatoa wito gani au unatoa ushauri gani kabla ya kuweza kutamatisha mahojiano yetu?
Mimi ushauri ambao ningeweza kutoa ni kusema kwamba hebu kwanza tuzingatie jambo la kimsingi, kuona kwamba kila mtoto ambaye ako shule, kwa sababu ripoti zinaonyesha kwamba 1 million children Wako nje ya shule, na hilo ni jambo ambalo sio la kutia moyo hata kidogo. Hebu tuhakikishe kwamba mambo ya kimsingi ama shughuli za kusema kwamba haki ya mtoto ya kielimu imezingatiwa kabla basi tuelekee katika mambo mengine ya kusema sasa tunataka basi kuboresha, na tunaboresha wachache ilhali wengi wako kule nje. Ukienda katika Mathare, ukienda Kibera, watoto wengi hawako shuleni. Basi hebu tuwalete wote na tupeane nafasi za kutosha katika pale shuleni.
Na Bi Janet, nashukuru sana kwa muda wako. Tukipata fursa wakati mwingine tutakualika tena studioni mwetu.